And I said that in the coming elections, we will see people fighting for a space about their faith and their community. Because all this we are seeing is about getting spaces in the coming elections and the elections to come.
I saw something. I said, if you follow on our television, you see it. That it has come to me this week, and you'll come to know what I'm telling you. Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Watu wamekuja na ngamia, na nilipoangalia nikaona wako na kansa. Walikuja kama ni usiku, wakaja kama ni usiku, lakini walifika mahali hata mchana haiwasumbui. Hata mchana haiwasumbui tena. Lakini usiku ingine ukafika, nikaona wamecamp na pale panaitwa fulani.
Ngamia yote ya Kenya ya Wasomali ni yangu. Alafu utadu nini? Utafanya nini?
Unajua ni kwa sababu gani tunasema muhame? Unaelewa? Unaelewa ni kwa nini? Unaelewa?
Siku ile mvua inanyesha unahama.
Wachana na mvua, mimi sinyeshi mvua.
Sasa utafanya namna gani?
Unaelewa kwa sababu gani tunasema uhame?
Sasa naenda wapi?
Sababu nyinyi mumekaribishwa na watu wa Kitui.
Ndio.
Na shukrani yenyu ni kuwaua hawa watu.
Watu wawili tu ndio wanakosa.
Watu wawili. Watu wawili tu. Mzee, watu wawili tu. Watu wawili tu mzee. Ai. Watu wawili tu. Mzee anakuambiaje? Kesho, kesho. Kwanza wewe mwenyewe unakuja kuangalia hapa. Kesho mimi mwenyewe nitakuja hapa. Saa 7 utakuwa.
Watu kiunyama akiwa.
Anasema
Want to see a officer ambaye anajiita OCS ama anajiita CCIO ama anajiita nini ambayo sio Msomali katika hii Garissa, kwa sababu wakae kwao ndio wafanye kazi. Kila mtu anaelewana na mtu yake. Garissa County ni yetu, sio sisi. Yule mtu anatuua ni Mkristo. Nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair. Sasa tunaweza fanya mambo.
And by now the police should have apprehended them, the ones who killed the 8 in Kwakamari and the ones who slashed to death this young man. They should have quickly been apprehended. Now I must tell CS Duale, even as he says we should not cross over, there are so many. Garissa itself is a cosmopolitan town. There are so many Kambas who live in Garissa, work in Garissa, they are born in Garissa, that is their home. I know I've met Kambas in Elwak, in Mandera. They are artisans, they work. They work and they are very good, they are gifted artisans. There are many of them in Wajir. And I've received telephone calls from the community leaders in Wajir, fearing for their lives now because of what Duale said.
Ngamia yote ya Kenya ya Wasomali ni yangu. Alafu utadu nini? Alafu utadu nini? Utafanya nini?
First and foremost, I want to join my party leader in sending my heartfelt condolences to the people who were killed in Kitui County, 13 in number. We feel
Na nikaona kuna agreement kubwa ya kwamba let there be a blueprint for a mega city. Na wakati hiyo agreement ilifanywa, nikaona ya kwamba wale wanaipokea hawakuwa na council, walikuwa na tai, na wengine nikaona kama naona nimewahi waona katika kanisa. Najua kile nasema. Na walipomalizana na hiyo, nikaona ya kwamba kuna buda kubwa la manoti Limepeanwa in form of liquid cash. Na wale walichukua ni wale ambao walikuwa kanisa. Na ikasemekana ya kwamba hiyo deal imekuwa sealed. Na nikasikia blueprint iwekwe mpaka wakati unaofaa. Kanisa, amkeni. It has come to me again this week and last week. I saw a major sitting, na kulikuwa na sitting kubwa sana. Wakati kanisa pande hii inasema ya kwamba revival is here, wakapatiwa a lot of freedom, but that freedom nikaona pale mbele imeanza kuzimwa. Watu wa Mungu tuombe. Watu wa Mungu tuombe. Then from there, what I saw is another agreement, and a certain kind of people are raising an alarm will have to be recognized as one of a region. Sasa hii inaonekana kama rocket science inafundisha, but I saw an aim to the topmost place of the nation.
We don't want to see a officer ambaye anajiita OCS ama anajiita CCIO ama anajiita nini ambayo sio Msomali katika hii Garissa, kwa sababu wakae kwao ndio wafanye kazi. Kila mtu anaelewana na mtu yake. Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru.
The border between Kenya and Somalia is closed. And it is not closed. It is only closed in paper. A lot of movements and goods and goes between the border. So we have asked the president, and the president has promised he's going to help us open. We want the border to be opened. And I will talk to the president and take that. I have told him that.
Tunawapatia pesa ya biashara, si ni kweli? Na biashara haiwezi kufanyika kama mipaka yetu imefungwa. Kwa hivyo mimi narudi hapa mwezi wa 4 kuja kufungua ile border post.
But I saw an aim to the topmost place of the nation. And it was not easy. The revival may be prophesied, but it can come through what we call judgment or persecution. May the Lord be glorified.
Because all this we are seeing is about getting spaces in the coming elections and the elections to come. Let Christians arise. Let the nation arise. Let my brothers and sisters arise in the name of Jesus Christ, Son of God.